Zaidi ya habari.
Mtazamaji wa nPoint, tuko hapa Msasani Tower. Ghafla tu imetokea ajali na tuko kwenye sintofahamu. Tutaongea na baadhi ya watu hapa ambao walikuwepo kipindi ajali inatokea na wataweza kuelezea kufafanua zaidi ajali imetokeaje na ilivyokuwa. Mambo kaka?
Safi za kazi.
Salama. Unaweza ukatuelezea ajali imetokea vipi na ilikuwaje?
Mimi nilikuwa ndani hapo hospitali tukasikia mlio kutoka ndo tumefika hivi, lakini kwa jinsi inavyoonyesha ajali kwamba huyu ametoka bila kuangalia huku, ametoka kwa kasi.
Hili gari lilikuwa linatoka wapi hili?
Linatoka hospitali humu ndani CCBRT.
Na hili?
Na hili lilikuwa linatokea huku macho.
Wenyewe wenye magari wanasemaje? Au hamjasikia hata purukushani zinazoendelea kubishana?
Purukushana hatujasikia, lakini hapo ni moja kwa moja mwenye makosa ni huyu ambaye aliotoka ndani bila kuangalia huku.
Sawa, asante.
Niko na bodaboda yangu kule, ndo nimeshangaa tu hapa kishindo, yani ndo nibidi nisimame ndo niangalie na kwa kuaje hawa vipi, ndo naona hii ajali hapa.
Kuna mtu yote ameumia katika hii ajali au?
Hapa watu walipokusema ukweli, mimi hapa watu sijawakuta, ni kwamba kusema labda watu kusema kumuona mtu kaumia hamna, kwa sababu madereva wote wako vizuri.
Mtazamaji wa nPoint, kama unavyoona hapa kinachoendelea ni kwamba imetokea ajali, lakini hatujapata taarifa zaidi. Tumekuja tu ni kwamba ajali imetokea, hatujajua kuna watu wameumia au labda kuna watu wamepelekwa hospitali. Kitakachoendelea tuendelee kufahamisha zaidi ni kwamba tu kaa na sisi karibu, kaa na kurasa zetu za kijamii at nPoint ili uweze kujua ni kipi kitakachoendelea kuhusiana na hili. Mimi ni Rosette Swedi, hadi wakati mwingine.